Kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena. Tukiendelea ni kwamba shirika la ndege kwa jina I-fly limezinduliwa rasmi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Wajir asubuhi ya leo. Shirika la ndege linalenga kuunda nafasi za kazi kwa vijana katika kanda ya kaskazini mashariki na kuhamasisha uvumbuzi wa ndani. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini Kenya, Alex Gitari, uwekezaji kama huo ni wa kujivunia sana katika kuonyesha tasnia za maono zinazotoka polepole kutokana na dhiki ya COVID-19. Jumuiya ya mawakala wa usafiri wameitaka serikali kuanzisha njia mpya ya viwanja vya ndege ili kujenga ubunifu huo.
In terms of connectivity for domestic travel, it's also a real boost in terms of showing that the aviation industry has come out of the COVID stress that we've been going through for the last 2 years. So it's an exciting day for us, and we really applaud I-fly Air for this very important connectivity that they've added to the operations.
I-fly Air is every destination we fly, we employ people from that locality. We want to give a guarantee that all the staffs operating here, maybe from the operations department, reservations department, sales department, all the department, employment will be given to the locals without affecting the standard and the SOP of the company for qualifications and professionalism.
Na tukiacha